Mwanafamilia ambaye time hii anasikiliza Mkoleni hapo atataka kujua jamani, kina nani hawa ambao wapo humo jamani, kuna nini? Mbona leo Mkoleni Ijumaa ya leo wageni wanaingia wanatoka, anaingia huyu anatoka, anaingia huyu. Karibuni sana. Tunataka nani dada, mimi wewe nakujua, lakini hata kama sitakutaja utajitaja mwenyewe.
Okay, kwa majina anaitwa Grace Ona Chigongolo. Mimi ni katibu wa hamasa katika shughuli ya Dodoma Women Business on Mission.
Okay. Mm-hmm. Mama yangu pale, dada yangu pale.
Nashukuru, mi naitwa Happy Hiza, ni afisa maendeleo ya jamii, natokea ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa sababu Women in Mission ipo Dodoma na sisi ndo waratibu wa hicho kitu, kwa hiyo inabidi tuhakikishe kinafanyika, na mkuu wa mkoa ndo kinara wa shughuli hii
Ah. Ah, lazima muwepo. Watu wa maendeleo. Ah, okay. Kwa hiyo lazima uwepo pale kuhakikisha kabisa kila kitu kinakaa sawa.
kabisa kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu mgeni wetu mwingine. Mgeni mwenyeji.
Yes, of course. Asante sana. Yeah, mimi naitwa Doki Wenceslaus, mimi ni mwanachama. Yes, wa Women Missions. Yes.
Kwanza mi nataka kujua kwa nini imekuwa Dodoma Women on Mission, si ndivyo?
Yeah.
Dodoma Women on Mission, kwa nini imekuwa hivyo na imeandaliwa na kina nani?
Dodoma Women Business on Mission imeandaliwa na wanawake wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi ambalo liko chini ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Rosemary Sitaki Senyamule, ambaye ni mwanamke kinara sana mwenye chachu ya maendeleo kuweza kuwasaidia wanawake wengine hususan wa mkoa wa Dodoma. Lengo la Dodoma Women Business on Mission ni kutaka kumuinua na kumuendeleza mwanamke kiuchumi. Tunao wafanyabiashara wengi wajasiriamali wadogo na wakubwa, lakini tunacholenga zaidi kupata awareness ya kufanya biashara yao.
Okay.
Nini aongeze, nini apunguze. Tutawakutanisha na watu wadau mbalimbali wa biashara, watu waliofanikiwa, watu wa mada, watu kama kina Nanauka na wengineo kwa ajili ya kuwatia moyo wakina mama, wapi warekebishe, nini waongeze, hatimaye waweze kufikia malengo yao.
Asante sana bwana, ndio hivyo. Hiyo ni Dodoma Business Women on Mission,
On mission.
Mission.
na itakuwa lini?
Hii tunategemea kuifanya tarehe 17 Februari.
Itakuwa tarehe 17.
Yes, katika ukumbi wa Four Point Kisasa, na tutakuwa tuna wageni rasmi na wageni maalumu.
Okay.
Mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Doto Biteko, lakini mgeni maalum Mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa Rosemary Sitaki Senyamule.
Wow. Wow, hiyo kubwa sana hiyo.
Yes.
Hiyo tukikosa wanawake hiyo itakuwa balaa.
Hiyo si ya kukosa.
Hiyo sio ya kukosa bwana Dodoma. Doki, sasa hivi makazi Dodoma, si ndivyo? Ama hem tuanzie hapa kwanza.
Yes, Marcus Dodoma.
Sasa hivi makazi Dodoma.
Yeah, nimewekeza some kind of business, ndo kama hivi tunaozungumza mambo ya wanawake na biashara na uchumi. So mi niko hapa Dodoma na business yangu ya kukodisha viti, maturubai, public toilet.
Wow.
Kwa hiyo kama ukiwa na shughuli zako pia vile vile, UMC kwenye kitchen part, a birthday part, send off and harusi.
Lazima tutafutane.
Kwa hiyo mimi niko, yes, bado nacheza miguu yote yote, lakini at this time so many times niko Dodoma.
Mete, eh? Safi sana.
Kwa hiyo huduma inapatikana Dodoma.
Inapatikana hapa hapa Dodoma.
Siseme oh, kumtoa Doki MC mbali kutoka Dar es Salaam. No, kuna bei za ofa za hapa kwa hapa, tunawezeshana wanawake wenzetu.
Alafu si mji mkuu hapa.
Yeah. Yeah, of course, serikali si
Alafu na sisi ndo wanawake, wanawake wenyewe si ndo sisi.
si ndio sisi wanawake wenye nchi yao.
Sasa je. Kwanza Doki, baada ya kusikia hii Dodoma Business Women on Mission ambayo imeandaliwa na jukwaa la uwezeshaji wa wanawake kiuchumi mkoa wa Dodoma, wewe ulipokeaje ukiwa kama mwanamke, ukiwa kama mwanamke ambaye pia ni mpambanaji, mwanamke mwamba, sisi tunasema hivyo, ulipokeaje?
Yes. Yes. Nilipokea kwa furaha, kwa shangwe zaidi, kwa sababu ni kiu yangu pia, kwa sababu huwa naonaga tu majukwaa ya wanawake, si vikundi wanawake, naonaga watu wanafanyaga issue za wanawake. Sijawahi kualikwa bare. Sijawahi kualikwa mpaka tatu naambia, mbona mwanamke mpambanaji sana mare, lakini hatujawahi hata siku moja utoe, yani uitwe hata upewe yani ile tuzo kwamba mwanamke no, sijiombei.
Hata nani, unaanza kujiombea tu.
Sijombei tuzo. Au basi sio wewe upewe tuzo mare, but usigombee, yani wewe basi hata ukagawe tuzo.
Ugombee.
Basi hata uwe mmoja.
Of course. Kabisa.
Lakini kwa hiyo this yes, na katika wanawake wapambanaji, everyone.
Maana Doki umetoka mbali. Yes. Katika wanawake wapambanaji kiukweli huwezi of course huwezi kuacha yani mtu ukiacha kukutaja katika wale majina utakuwepo lazima.
Yes.
Hata kama ni 100 lazima ndani yake uwepo na wewe.
Lakini wasikumbukwagi. So kwa hii I thank God kwamba nimepata hiyo nafasi. Nasema wow my God, this is too new for me. Hebu ngoja tu mimi niende.
Kwani Doki, ngoja tuanzie hapa hapo. Unafikiri kwa nini huwa ukumbuki kwenye matukio mengi ya wanawake, lakini na wewe ni mwanamke ambaye umefanya mambo mengi sana Tanzania, ni mwanamke mpambanaji sana, mwanamke mwamba, mwanamke ambaye una mambo mengi. Mimi nimeweza kuona siku nyingi sana kwenye uigizaji, umetoka kwenye uigizaji umeenda kwenye biashara, mara uko huku uko huku.
Yes.
Unafikiri kwa nini haukumbuki na wanaona wengine ambao wamekuja tu sasa hivi?
Ni muda wa Mungu haujafika. Muda wa Mungu ukifika ukiwa sahihi, basi na mimi nita rise and shine. Huu sasa hivi ni wakati wao wao. Kwa hiyo nisiwe na pressure wala nisiwe na maumivu. Baba tunaambia hata katika teuzi bora tukone. Yani sitaki kuumia na sitaki kumkosea Mungu wangu, kulalamika.
Kabisa kabisa kabisa.
Muda wangu ukifika.
Wanasema mafanikio hayana umri.
Yes.
Niliwahi kuona hicho kitu, nasema usikae unalalamika eti mbona mimi, mbona huyu kafanikiwa na umri ana miaka tu 20 tayari amekuwa na ndege, amekuwa na nini. No, huwezi kujua mafanikio yako labda Mwenyezi Mungu amekupangia ukiwa na miaka 80 huko.
Yes. Kwa sababu
Alafu ndio labda alijua akikupa hapa sasa hivi lolote ambalo linaweza likatokea.
itakuwa vurugu. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye sanaa pia vile vile watu wametukuta kwenye sanaa.
Yes.
Umeelewa? Tumewashika mikono, wapo tuliowashika mikono from scratch.
Kabisa.
But right now wana maendeleo makubwa kuliko mimi.
But
Lakini sitaki kumkufuru Mungu wangu, yani silalamiki na wala sikufuru. Napendaga sana nyimbo ya Joel Lwaga. Ile sitabaki kama nilivyo.
Ipo siku na mimi nitaonekana.
Ipo siku tu kwa kweli. Kwa hiyo I don't mind.
Sawa.
Hii ni kwamba inanifanya niwe hodari zaidi, kuwa mwanamke shupavu na hodari zaidi, nifanye mambo mobu hata siku nikija kutamkwa kwamba sema alikuwa na deserve, but this one yani is better than that.
Safi sana.
Yes.
Nimependa sana hiyo. Hiyo inatuambia kwamba tusikate tamaa.
Yeah.
Ya, sikubia sana na hiyo falsafa kiukweli ya kutokukata tamaa. Sijai kukata tamaa kwenye chochote kile. Naamini ipo siku nuru yako ikiwaka imewaka tu.
Yes. Yeah.
Kuelekea tarehe 17 ya mwezi wa pili, Doki, kipi ambacho tukitarajia siku hiyo?
Yes. But hiyo kitarejea kitu kizuri sana kwa sababu nitakuwa MC katika hiyo shughuli pia.
Kuelekea hiyo tarehe 17? Okay.
Yeah, tutakuwa ma MC. Lakini katika wao watakuwa ma MC barini na mimi nitakuwako.
Na wewe pia utakuwepo. Safi sana.
Yes, kwa hiyo watu wataniona kwa jicho lingine pia kwa sababu kuna watu mob. Sijafanya kazi MC miaka mingi by the way.
Okay.
Japo nilifanya kitambo pia. Kwa hiyo wataona ushereheshaji wangu na pia vile vile wataona maneno mawili matatu utasikia kutoka kwangu kwamba mwanamke mwenzetu huyu ni mpambanaji.
Sawa sawa.
Amepita hapa, amepita hapa na sasa hivi anatuhusia hapa na hapa. Unajua ukishapewa kipaza sauti lazima uongee na wanawake wenzako usikike.
Yes. Lazima pia kwa sababu kama hivyo ulivyosema lazima uanze, ulianza, mimi nilianzia hapa nikaenda hapa nikaenda hapa na kurudi pale.
Yes. Kwa hiyo watarajie hivyo, watarajie kupata nini uzoefu kutoka kwangu, kupambana bila kukata tamaa, hata kama ukumbuki wala watu hawathamini kitu chako, wewe unapambana, wewe unakiamini kitu cha kwangu unapambana nacho.
Kabisa. Kabisa. Yaani ni wewe unakiamini kile cha kwako.
Yeah. Don't look people eti wanakuangaliaje kwamba mwanamke wewe pambania chako, ishi hivyo wewe na ambavyo nani. Na kingine wataona talent nyingine ya UMC na pia vile vile performance.
Uigizaji.
Yes, nita perform kwa sababu na nyimbo za wanawake pia.
Sawa sawa.
Yes.
Asante sana. Turudi kwa dada Happy hapa. Kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa, Maendeleo ya Jamii.
Ofisi ya
Aha. Dada Happy umetoka ofisi ya Mkuu wa Mkoa. Wanawake wa Dodoma, mama yetu tukiongozwa na mama yetu kinara kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Rosemary Senyamule. Hivi hata mkikaa katika zile story story, tuibie tu siri, huwa anatuzungumziaje wanawake wa Dodoma?
Kwa kweli hata leo asubuhi nilikuwa naye. Kuna kikao tulikuwa tunafanya naye kuhusiana na masuala ya wanawake, hasa kuelekea siku ya wanawake duniani.
Ndio, yes, tarehe 8 mwezi wa 3.
Anasema kwa kweli wanawake wa Dodoma wana mwamko mkubwa, hasa kwenye ile siku ya wanawake, lakini pia hata kwenye matukio mengine wanajitokeza sana.
Okay.
Wako mstari wa mbele, wako na mama, wako na yeye. Pamoja na yeye ni mama, wako naye. Kila anachowaambia wako tayari kujitokeza muda wowote, saa yoyote, na anawapenda.
Asante, mwambie na sisi tunampenda sana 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 na tunamwahidi pia makubwa, si ndio?
Yes, namwahidi makubwa kwa sababu the first person ambaye alinishawishi mimi nihamie Dodoma ni mheshimiwa.
Umeona sasa.
Yes, na amenipa mwaliko next week niende rasmi.
Wow.
Kwamba bwana ulichonishauri na kuniomba sana Bahrain mimi nimefanya. Sasa mama usiniangushe. Ukisikia hodi fungua mlango. Doki ameacha DSM amekuja Dodoma.
Amekuja Dodoma.
Yes.
Kabisa.
Tupambane kama wanawake.
Kabisa.
Yes, tuitangaze Dodoma pia vile vile watu waje wekeze Dodoma.
Sawa sawa. Kabisa.
Ya, na pia tusapotiane wanawake katika uongozi pia. Yes.
Nimeipenda hiyo. Sasa siku hiyo inakuwaje? Shule umesema itafanyika Kisasa, eh? Wanawake tutakopo huko Kisasa, tunaenda labda ikoje ikoje? Watu manake wanasema wanawake tuna vitu vingi na kujiandaa kwetu pia ndio tujiandae mapema mwenzangu. Maana siku hiyo unataka upendeze. Maana sasa hivi yani sasa hivi mtu anaangalia si nitavaa nguo hii, nitavaa hii, nitavaa hii. Labda hii ikoje kwenye hiyo Dodoma Business on Mission hiyo ikoje?
Dodoma Women Business on Mission tunayo sare ya kitenge ambavyo vinapatikana barabara ya 7 kwa Mama Kiwia.
Okay.
Yes, naomba nitataja namba zao za simu ili iwe fursa kwa wanawake wengine wote wanaotusikiliza kuweza kupata sare yao mapema. Watakao kwenda barabara ya 7 watafika dukani kwa Mama Kiwia na watapatikana kwa namba za simu zifuatazo: 0756 31 54 53.
Okay.
Nitarudia 0756 31 54 53. Watakao kwenda barabara ya 8 ni kwa Dada Glory karibu na Mwanga Bar.
Okay.
Naye anapatikana kwa namba za simu 0754 58 62 43.
Okay.
Nitarudia 0754 58 62 43.